Na Jessica wa mbeba maua wa Tegeta. Bwana sasa nilikuwa nataka niulizie mzee bwana yule bwana MC wa Wazo yule bwana mzee Ndendelunda yule bwana mwenye nanili yake bwana mzee Vengo yule mwenye fremu yake hapo ya majeneza na sanda. Bwana sanda zilifika bei kiasi gani na majeneza yalipanda shilingi ngapi?
Majeneza nini sasa?
Sanda.
Huo msaada gani sasa huo?
Haya nakuja, ngoja niangalie urefu wake. 1, 2, 3, 4. Tumbo katumbua kubwila. 5.
Mbona roho mbaya hivyo? Aya.
Yaani kama futi 3 hivi.
Jamani tumbo langu bibi tumbo.
Sanda nyeusi. Haya bwana, nitashukuru bwana. Ngoja nimpe wosia marehemu.
Gondo. Gondo turudiane Gondo.
Bwana turudiane kwani tulioana bwana? Jitahidi basi nisije nikawa nimeharibu dili nikalipa hela bure kule. Jitahidi ufe haraka mimi nije kuchukua mzigo tu.
We Gondo.
Koma.
Gondo. Gondo mimi ndugu yako Gondo, ukitoka wewe napata mimi Gondo.
Sikiza. Undugu wa pela mimi siupendi, utamu mdomoni, uchungu chooni, sitaki.
Naomba turudiane Gondo.
Turudiane, unakumbuka kauli yako?
Naomba na wewe turudiane Gondo.
Kaka nisamehe.
Ona sasa ndugu yangu, kitu gani hiki? Hapa unajikwinya kwinya tu, si unajikwinya kwinya nini sasa?
Nisamehe kakaangu. Mimi ndo nimeiba yule kuku.
Wewe
Kuku nimeiba mimi kaka. Naomba nisamehe mimi ndugu yako.
ndugu yangu, si nilikufuata wewe mimi na nilikwambia kuna mazingira yamefanyika nyumbani kwangu, na wewe ukasema kabisa kwamba mimi bwana sikuhusika, bwana si nipeleke, si mimi nitakusaidia hatua kwa hatua kumpata mbaya. Sasa kumbe wewe ndo unahusika.
Kaka ndo umesababisha. Ulikuwa unasema uchinji kuku hapa nyumbani mpaka mtu afe.
Kuona umri wako huo wewe hujawahi kula kuku mpaka mtu afe, sio? Nitakusaidiaje sasa ndugu yangu mimi? Au ndo unataka kunipa ubaya mimi nionekane sifai, si ndio maana yake? Na ile madawa niliyofanya mimi makali. Yaani mimi kama ndege tu. Likishang'oa haliwezi kurudi nyuma tena. Mimi nitakusaidiaje ndugu yangu sasa kwa hali hiyo hapo?
Sasa hizi
Halafu wewe mnafiki sana wewe.
mimi wewe tena.
Ni wewe kumbe nani?
Unafiki wangu upi mimi we baba? Una hata huruma kunihurumia mimi mwenzako kwenye hali kama hii kweli? Mimi nimetembea pale zahanati naambiwa baba kliniki huku kweli?
Na wewe tena yani. Wewe si ndio ulinipeleka mimi ukanijaza maneno kibao kwamba si kwa nani ndio si mimi nimeenda pale kwa baba watu nikafanya mambo yangu pale. Na wewe sasa kumbe umo.
Babangu nisikilize. Huu ndo kiponza. Mimi sikujua ndugu yangu, nimepita nyumbani kwake nimemkuta kaliwa kali ugali kilo 7. Kuku amenona, kuku anahamasisha. Kuku tafikiri kapikiwa mafuta ya mawese, kumbe mafuta haya ya kawaida ya alizeti ndugu yangu. Ameniambia baba karibu. Mimi na ulo wangu karibu ya kwanza ikupita, ya pili ikupita, ya tatu na mimi imo. Nikala kweli kweli ndugu yangu. Awe baba, kwa nini ukuniambia yule kuku kama umeiba? Mimi nimekuja hapa ndugu yangu, naomba msaada wako ndugu yangu, hata kama kuna vidawa unipatie mimi nipate kupona ndugu yangu. Nategemea mimi na marehemu mama yangu ananitegemea huko alipo. Mimi nimekoma, sirudi tena. Haki ya Mungu, Yesu Kristo binamu yangu, sirudi tena.
Sasa wewe unafikiri mimi nina dawa? Mimi sina dawa mzee.
Unazo bwana.
Sina dawa na mimi, yani dawa zangu ninazofanya mimi kama treni likienda baba halirudi nyuma. Mimi sina msaada wa design yoyote ile. Kwa ujinga mlioufanya nyewe mtabebana wenyewe.
We baba.
Mimi sina dawa ya design yoyote.
We baba, kuwa na roho ya huruma, dawa unazo bwana. Kwani tunabishana hivi?
Kwa hiyo wewe unabishana na mimi, ina maana unajua dawa unaijua, si ndio maana yake?
Dawa unazo bwana, mimi sina kujua wewe.
Kilichotokea sasa hivi ndio malipo yenu ambayo nyewe mnapaswa. Sawa?
Mheshimiwa, Mimi nimekubali kama wewe mganga mzuri tu ndugu yangu. Kwa hili lililotokea hili, mimi nimeamini kama wewe mganga. Hebu kama una vidawa vili vitatu humo ndani, wewe nipatie. Hata ukiniambia mwarobaini tafuna, mimi natafuna. Mimi matatizo niliyokuwa nayo bora huyu aendelee huyu. Mimi ndugu yangu nilimsingizia kwa sababu nilikuwa na bifu naye.
Sasa sikiliza.
Nakusikiliza babangu.
Mimi sina msaada zenu yoyote. Nyinyi mtakoma wenyewe, kaeni hapo hapo, mtajua wenyewe kama kuondoka mkafie mbele ya safari. Mimi sina msaada wa design yoyote.
Mimi nafia hapa hapa.
Niache ndugu yangu, niache. Undugu umeukataa mwenyewe, niache.
Mimi nafia hapa hapa.
Kwanza toka hapo kwangu mlangoni hapo.
Sitaki, nafia hapa hapa. Sikiliza wewe fala wewe, yote umeataka wewe. Wewe ndio umeataka haya. Sasa ukisikia kama mwenye zamu ya umeme anakuja na mshumaa ndo leo.
Wewe ulo wako umekuponza.
Usilaumu mimi wakati ulo wako.
Nani alaumiwe?
Mimi nimekaribisha mara ngapi? Wewe mara moja tu. Mara ya pili ya tatu umekaa sasa ulao.
Wewe mwanapi mlo anakaribishwa mara tatu. Ai. We baba, mimi ndo nakaribia kufa hapa.
Kufa.
Mimi nikifa na mimi nakurudishia, unajua wewe mwa wewe. Mimi nikifa hapa na mimi nakurudishia wewe jamani mimi.
Baba njoo tusaidie huku, si ndugu zako nje huku tunakufa.
Yametoka hayo.